Mapinduzi na bado aliweza kuruhusu vyama vingine kuanzishwa na vyama vingine kufanya shughuli za kisiasa, lakini ndani ya Chama cha Mapinduzi pia kuendelea na shughuli za kisiasa. Kwa hiyo naweza kusema katika mfumo wa demokrasia alikuwa ni baba wa demokrasia, alikuwa ni baba wa mageuzi wa siasa za Tanzania. Lakini pamoja na hilo, ukija kwenye serikali alikuwa ni kiongozi, mwongoza njia, mwongoza dira, baba mlezi. Tumesikia hadithi zake nyingi. Wako vijana waliozaliwa baada ya uongozi wake wanashuhudia hadithi nyingi. Wapo waliokuwepo wakati wa uongozi wake, tumeshuhudia hadithi nyingi. Ameweza kutupa hadithi zenye mafunzo, hadithi zenye mlengo za kizalendo. Kwa kweli alikuwa ni mzalendo. Tulipata tunu, tulipata zawadi, zawadi kubwa ambayo Watanzania tunayo kwake. Kwanza ni kumwombea, lakini pili kuyaishi yale aliyotufundisha. Sisi Wanashinyanga tuna historia naye. Kama mnakumbuka, alipokuwa waziri wa mambo ya ndani, kwa matukio aliyotukia katika mkoa wa Shinyanga, kwa dhamira yake na uzalendo wake na uadilifu wake, aliamua kujiuzuru kwa matukio ambayo aliona haya matukio yametokea katika mkoa wa Shinyanga si matukio mazuri, na kama kiongozi inabidi niwajibike. Kwa nini aliamua vile? Ni kwa sababu alikuwa ni mwadilifu na hakupenda madaraka, hakupenda kujikweza. Kama kiongozi alibeba dhamana, akasema nimebeba dhamana hii, ni wajibu wangu kujua yanayotendeka katika wizara yangu, lakini kwa sababu yametendeka katika wizara yangu na mimi nikiwa kiongozi nilipaswa niyaone labda mapema na niyakemee, lakini sikuyaona. Na katika hali ya kibinadamu kweli hakuyaona, lakini alisema nachobeba dhamana, akaamua kuwajibika na kujiuzuru katika nafasi kubwa aliyokuwa nayo ya uwaziri. Uwaziri nafasi kubwa. Hapa anatufundisha sisi viongozi wa leo uwajibikaji, anatufundisha viongozi wa leo utii, anatufundisha viongozi wa leo hofu ya Mungu, anatufundisha viongozi wa leo kujituma kufanya kazi na kuyaelewa kila yanayotokea katika maeneo yetu ya kazi. Kwa kweli huyu baba ni mwalimu, ni mlezi, ametufundisha na tuna kila sababu ya kuyaishi yale aliyotufundisha.
Asante sana mheshimiwa.